Yes, hi guys, hope you're doing fine. Hope you are all doing amazing. So today nimekutana na sister ya OCS and unfortunately sijui nitasema ameleta good news ama ameleta bad news, but all in all ni news. I wouldn't want to clarify iko side gani, but ni news. But according to me ni good news. According to her ni bad news. So Mama Mary ametoka hosi, amekuja and mimi sina uwezo wa kuambia wewe usione msichana wa Mary. Mimi sijui venye walikuwa na relationship gani na Mary, huyu sister to OCS, I don't know. Maybe Mama Mary anajua, si ni mashemeji wanajuana. So Mama Mary amekuja, nikamwambia akuje hapa aongee na yeye and they know nini wata take action gani next. So Mama Mary is here na let me leave them waongee. Mama Mary, sasa umeona msichana wako leo naendelea aje?
Yes. Poa. Nimemwona. Tumemwachia tu Mungu. Aendelei vibaya na aendelei vizuri. So ako hapo tu.
Ya, nilikuwa nimwongea daktari wa mfupa akaniambia anahitaji pia deposit ndio akuje, but tutajua tu, Mungu atatenda.
Mungu atatenda.
Mungu atatenda. Kwa hivyo Mama Mary, unajua huyu hapa
Huyu anakaa dada yake ya bwana ya Mary.
dadake Bwana Mary, kwa hivyo mnajuana.
Niliwahi muona.
Yeah, so amekuja na alikuwa anataka kuona Mary. Kwa hivyo mimi singempatia yes ama no, lakini pia alikuwa anataka muongee na yeye. Akwambie alikuwa wapi na wewe mwambie pia mlikuwa wapi, mmekuja kutania nini hapa, na akwambie kenye pia ujumbe gani pia alikuwa nayo, alikuwa amekuletea.
Ulikuwa nimesema yetu ulikuwa wapi hii muda yote?
Okay, kwanza mama, habari yako?
Mzuri sana. Habari zitakuja baadaye kwa sababu bado niko na hasira.
Ah, sawa. Okay. Nilikuwa nyumbani. Mi nilikuwa nimesafiri ushago.
Aha.
Yeah.
Haukusikia hii maneno ya
Nimerudi ndio nikaisikia.
umerudi Nairobi ndio kaisikia?
Yeah, nimerudi na yeah.
Hakuna mtu mwingine mwenye alikuwa amekwambia.
Ah, hakuna.
Na sasa brother yako ako wapi?
So nimerudi ndio nikaingia online.
Mm. Aha.
Nikaona mambo ya huu rafiki ya Mary, alafu nikaona ameposti hapo.
Mhm. Mhm.
That's why nimekuja kutafuta. Na kando na hiyo, pia mi nilipigiwa simu.
Aha. Mm. Mhm.
Na nilipigiwa simu na daktari mwenzangu.
Mhm.
Akaniambia brother yangu alishutiwa ICU.
Brother yako ameshutiwa. Amekufa. Brother yako
Usiwe hivyo mama yangu. Usiwe hivyo mama yangu.
Unasema bwana ya Mary OCS, your brother, ameshutiwa.
Usiwe hivyo mama yangu. Yeah.
Amekufa. Ameshutiwa akiwa wapi?
Wacha tuseme amekufa kwanza. Juu hatutarajia akufe.
Yes.
Yeah.
Bas, wacha akufe.
Haezi kufa.
Au atakufa.
Haezi kufa.
Anashuti mtoto wa mwenyewe, alafu anakimbia. Mtu mwenye umezaa naye watoto.
Alikimbia kujitetea.
Anajitetea nini? Alikuwa anajitetea nini?
Mama, unajua shooting hata kama umeshuti ikaenda haikuguza mtu, hiyo already ni shooting.
Mhm. Mm. Alafu sasa unatetea brother yako ama?
Lazima nitetee brother yangu juu ni damu yangu mama.
Oh, na mimi lazima nitetee mtoto wangu.
Na hata heri wewe unajua ya kwamba Mary alishutiwa, mimi mama yangu hajajua.
Mm.
Si unasikia mimi nimekuja Nairobi hivi.
Hajajua. Na mimi nataka mama yako afili ile uchungu yenye mimi pia nimefili kama mzazi.
Sasa mama, hapa tutasaidiana aje? Kama wewe hapa ni sherehe, unasema sherehe na bado msichana wako ni mgonjwa, huku ni sherehe, bwana yake ako.
Yes. Mm. Mm.
Wale ni watu wawili walipendana na wakalala kitanda moja.
Na wakashutiana.
Kwa hiyo hata brother yangu anaweza pona na ushtukie kuona Mary amerudiana na bwana yake.
Mm. Yes, wanaweza kurudiana, lakini kwa nini?
Lakini usije ukafurahia useme eti akufe.
Kwa Hapana.
Angekuwa ashakufa.
Angekuwa asakufa tu.
Watoto damu yetu mko nayo.
Kwanza Devi yako wapi?
Ninyi mniambie. Hamwezi kuwa na mtoto mmoja na mwingine hayuko.
Na sasa brother yako si ndiye alikuwa na watoto?
Hakuwa na watoto, mlimtoa aje mtoto mmoja mkabakisha mwingine? Yeye alitoroka. Si alishoot na akatoroka.
Wewe ume
Si ndio?
Ah ah.
Kitu najua nimesikia hata sijui kama ni ukweli ama uongo.
Mm. Mhm.
Alitoroka na simu ya Mary na kadi yake ya nini ya ofisi.
Mhm.
Sawa, sijakataa na nikusikia hata sikuona, nikusikia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sawa, ametoroka. Uliona akishika mtoto mkono hivi wakitoroka naye?
Hapana, ni kwa sababu wewe hukusikia hiyo the whole story.
Ehe.
Kwa sababu kulingana na vile kutoroka kwake walimpata na wakapata ujumbe kwa simu ya mpango wa kando Wamboi.
Mhm. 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 Mhm.
Sijui kama unajua Wamboi. Ikawa eti walikuwa wanapanga kuuza siri ya mtoto wake
Nimemsikia. Mhm. Mhm.
Ehe.
Sasa na huyo mtoto hapatikani, unaona, huyo mtoto hakuwa anapatikana. Sasa hapo niambie brother yako na
Niko na swali. Huyu mtoto hakuwa anapatikana kwa muda gani? Ama huyo mtoto alikosekana hiyo siku?
Hapana, mtoto hakukosekana hiyo siku kwa sababu mtoto alikuwa na baba yake Mary akiwa kazi, unaona.
Ehe.
Sasa yes.
Aya, sawa mama. Mtoto alikuwa na baba yake.
Mm.
Baba akiwa Mary shemeji yangu akiwa kazi.
Mm.
Sijakataa.
Mm.
Lakini so ndugu yangu huyu bwana OCS,
Mm. Mm.
huyu ni brother yangu nampenda wewe.
Hakuna mtu mwenye apendi wake. Wewe hata ukipenda brother yako wewe penda tu.
Sasa sikia. Sasa sikia. So huyu brother yangu alikuwa na Devi pia na akakuwa na huyu mwingine pia.
Hata sisi tunapenda wetu. Mm. Mm. Mm.
Ama kulienda aje? Juu hapa nasikia walipata mtoto, mara alikuwa kwa nyumba, mara akatoroka, mara mtoto mwingine anapatikana ako kwa, mara mwingine hayuko.
Walikuwa wote wawili. Mm. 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 Mhm.
Na hao watoto waachanangi, wako hivi chanda na pete.
Mhm.
Waliachana aje?
Unajua sasa maneno ya baba. Mary ako job, baba naye ako job. Sasa huyu mtoto anawachwa na nani? Na housemaid kwa nyumba. Na baba akakuja akachukua mtoto mmoja akamtoa kwa ule housemaid. Hebu niambie vile housemaid angekaa na eti usitoe huyu mtoto na huyu ni baba ya mtoto.
Ati housemaid alipeana mtoto mmoja akabaki na mwingine.
Hapana, baba ndiye alichukua mtoto kwa nyumba.
Ni sawa, nimeelewa. Brother yangu alikuja akachukua mtoto mmoja na akaambia Mary, akaambia house girl, wacha niende na huyu narudi, si ndio?
Yes. Mm. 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 Yes.
Na akaenda.
Mm.
Wakati alienda, alienda wapi?
Na sasa sisi tunajua kwa brother yake alipatikana kwa Wamboi,
Na ni wapi brother yangu alipatikana? Alipatikana kwa Wamboi, which is mpango wa kando.
mpango wa kando wake.
Mtoto alikuwa huko?
Mtoto hakukua by the time of the shooting, hakukua.
Na ni ujumbe mliona ama hii ni ujumbe mliona ya kwamba brother yangu anataka,
Yes. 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 Ana plan.
ana plan, haja.
Yes. Eh.
Kuna ame na haja.
Mm. Mm.
So nyinyi mnatumia haja ama ame.
Mm. Alikuwa.
Alikuwa kumaanisha hamna ushahidi ya kwamba ashafanya.
Mm. Wachana kwanza na maneno ya mtoto. Mtoto mwenyewe ako wapi? Ndio tukuje tupate tu vizuri sana.
Ni nyinyi mnipee kwa sababu mtakuja na mtoto mmoja na mwingine ati hapatikani. Alafu mko na ame ali. No, hii hata sisi hatusikii. Kwanza mimi hapa sielewi, nataka watoto. Kwanza hata huyo wako ndiye angekufa.
Kwanza maneno ya mtoto. Mtoto wangu ndiye angekufa.
Ehe.
Sasa brother yako ndio mzuri sana mwenye angekufa.
Mama, yani mimi nakuheshimu.
Hapana, hapana, huwezi kusema kitu kama hiyo.
Sikia, wacha nikwambie mamangu.
Huwezi kusema hivyo.
Wewe kwanza nakuheshimu.
Yes, ni heshimu.
Nimekuheshimu na ndio nakwambia hivi, wako ndiye anafaa atoe mtoto.
Yes. Ehe. Mhm. Ehe.
Kwa sababu hata kwanza brother yangu kwa ICU ni juu yake. Unaona mtoto wako ni yeye amefanya ka ICU.
Kwa nini?
Juu kama angemfuata kule kwenye brother yangu ameenda starehe zake, kama angemfuata hii yote haingetokea.
Eh. Eh. Kwa hivyo sasa brother yako alikuwa na haki kukuwa na mpango ya kando.
Na sasa mama ni mtoto kijana.
Eh. Eh. Oh.
Kwenye anaenda naenda naye.
Oh, basi.
Kwanza mimi acha nikwambie, mimi siwezi taka mtu yote aongee kitu mbaya kuhusu brother yangu.
Kwa nini uko hapa? Ah ah. Kwa nini uko hapa?
Mimi nimekuja kwanza kutafuta Mary.
Mary hautamuona.
Mbona?
Mary hautamuona. Oh.
Ala, okay.
Ah, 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 ah.
Hata Mary nisimuone, nataka watoto.
Ni nyinyi ndio mtanipatia watoto.
Hiyo ni damu yangu.
Si umesema ni watoto wenu? Si umesema ni dada yako?
Nimesikia mmoja ako. Si kuna mmoja ako na mko na yeye?
Na si mimi ninasikia eti wewe ndio uko na mtoto. Ati brother yako alibeba mtoto akakupatia.
Sikia mama.
Wacha nikwambie, usicomplicate hii maneno, wacha nikwambie mama.
Sikiza vizuri. Sikiza, wacha mimi niko ready ikuwe complicated, wacha ikuwe complicated.
Ah, basi ni sawa, basi ni sawa, basi ni sawa, but Mary mtoto wangu hautamuona.
Niko ready. Niko kwanza naye nitamuona juu, naye atanitolea watoto.
Ah, nakwambia Mary hautamuona.
Yaani wote. Au watoto wangapi?
Mary mkono ndio ile, sijui inakatwa, sijui inafanya nini.
Au heri yeye inakatwa baki na moja.
Ah.
Wangu aka ICU.
Ah,
Hali akunywi, apumui.
Abakie huko, alishutiwa akiwa wapi?
Na Mungu haezi kubali abaki huko, atarudi.
Hata wangu pia naye mkono haikatwi, haitakatwa.
Ni sawa? Watarudi na mimi nataka watoto mnipe.
Na
Kama mnipe msichana wenu nimuone anipe watoto ni nyinyi.
endo uliza brother yako kwenye watoto wako.
Sasa nitauliza mtu apumui.
Na sasa unataka ni nani mwenye kuwa napumua?
Na nikuulize mama pia wewe kama mtu mkubwa, mtu mzuri, sijakataa.
Ehe. Mm. Eh. Mhm.
Naheshimu kabisa miaka yako na umri wako venye uko.
Mm. Yes.
Ulisikia hii maneno.
Mm.
Kwani wewe si unajua Pale wale watu wale walikuja kukuomba Mary.
Mm. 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 Mhm.
Sawa?
Mhm.
Wale watu.
Mm.
Si unajua nina mama, kuna baba na kuna sisi.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Mimi unanishuku, sikatai, unanishuku.
Mm. Mhm.
Maybe nasema oh, napenda brother yangu.
Mm.
Kuna mama yangu pale, rika yako.
Mhm. Yes.
Mliongea vizuri, mkacheka, mkafurahia.
Mm.
Na I think the last time I checked, mlikuwa in good moods, hata mlikuwa mnaongea kwa simu.
Mm. Ni kweli?
In the last 2 weeks ndio hamja communicate.
Yes.
Lakini in the last ile siku ya kufanya 15 ile ya nyuma ile, mliongea that evening.
Mm. Mm.
And which is that evening nilikuwa nimefika home.
Mhm.
Nilifika hiyo day 14 na nyinyi day 15 mkaongea.
Mm. Yes.
Na instant ikafanyika date hiyo date 16, si ndio?
Mm. Mm.
So mama yangu, venye tu nimesema mwanzo na kuheshimu,
Mm. Mm.
aungechukua simu.
Mhm.
Huyu ni mtu mnaongeanga vizuri. Juu mliongea mkaambia hata tutakuja tutembee, juu mlikuwa in good terms.
Ebu sikiza msichana.
Wacha niulize swali langu.
Sikiza, sikiza. It is like brother yako wakati alifanya hii maneno, aliambia mama yako, simu ya mama yako haikukua.
Nauliza swali.
Na mimi hakuna mtu yoyote mwenye huwa alinipigia kutoka kwa familia yenu. Mimi nilipigiwa na rafiki ya nani? Rafiki ya Mary, Bella. Ndiye amenipigia akaniambia mama, na hata Bella kunipigia alinidanganya. Akaniambia Mary aliumia mkono. It was like hiyo accident aliumia tu hata akiwa kwa nyumba. Hakuniambia brother yake ndiye amemshoot. Wakati wenye kuwa nimeingia hapa Nairobi, before nitoke home, ndio brother ya Mary ananipigia, kijana yangu sasa. Ananiambia mama, wasikudanganye. Mary ako hospitali lakini ako hali mbaya na hata mkono inaweza kutolewa kwa sababu alishutiwa na brother yake. Kwa sasa na bwana yake alishutiwa na bwana yake.
So na bwana yake.
So kupigia mama yako ndio nataka nimwalati nimuulize ni nini haswa chenye huwa kimeendelea. Simu ya mama yako ilikuwa mteja. Ulikuwa unataka nifanye nini?
Hata si eti ilikuwa mteja. Na ulijaribu simu ya baba?
Yes. Hapana, sikuange na simu ya baba na kuanga na simu ya mama peke yake.
Hakuna mtu yote ako na simu ya baba nyumbani.
Mary ndiye ako na simu ya baba.
Sasa ni ukwe gani huo mnaishi?
Hapana, siwezi kukuwa na simu ya nini ya baba yako na mimi niko na simu ya mama yako. Mama yako ndio huwa tuna communicate kila kitu kama ya wamama, but siwezi kujiingililia kulingana na mila yetu.
Juu nakumbuka mama yangu simu yake hiyo siku kulinyesha na alikuwa ameenda kibarua na kule ng'ambo.
Yes. Mm. Mhm.
Venye unaelewa saa zingine mama anaenda kibarua na kule ng'ambo kuchuna majani na nini, kazi ya mama nyumbani.
Hey. Mm, mm. Mm, mm. Mm.
So venye kulinyesha sijui aliacha kwa majani ama nini. Hata mimi kurudi kwangu Nairobi, nilikuwa narudi nirudi kazi, nikipata pesa nimtumie simu.
Mm. Mhm. Sasa huwezi kunilaumu eti kwa nini huku, kwa sababu singepanda gari,
Saizi hana simu. Na wewe huwezi anza kusema, huwezi anza kujudge my mother ukisema ati ni kama alipigiwa simu.
Alipigiwa.
Sikia, simu ya mama yangu, mimi hata ndio ningekuwa mtu wa kwanza brother yangu kunipigia simu.
Mm. Mhm.
Yeah. Na hakunipigia simu.
Mhm.
Hakunipigia simu.
Sasa wewe unaniambia nao umepigiwa na rafiki ya Mary.
Sasa mimi, sikia, mimi huwa nafuata Bella
Mhm. Mm. Kwa simu.
kwa YouTube.
Yes.
Venye nimekuja nikaona, ai, ni nini inaendelea? Like kuna vile tu unaweza, na Bella hakuwa ameniambia ya kwamba nani,
Mhm. Mary ameshutiwa kwa hosi.
so mi nilifuata hiyo nini ya Bella.
Mm.
Nikashtuka. Na once nani aliniambia yeye ni rafiki ya nani, na naona mambo yote yenye imeandikwa hapa ni ya Mary.
Ya Mary. Ni ya Mary. Mhm.
That's why nimepigia nani
Bella.
on my way kwanza kufika huku ndio nipigie Bella.
Mm. Mm.
Mimi naye nilipokea simu asubuhi kabisa, ndio nilijua brother yangu ako wapi, ako ICU.
Mhm. Mm. Ako hosi.
Mimi nilikuwa hosi asubuhi, unaelewa?
Mm.
Nilikuwa hosi asubuhi saa 2, nikiwa nimecommunicate na Bella, ilikuwa around 7, acha nikuangalie, ilikuwa acha nikuonyeshe hapa venye nilicommunicate na yeye. Ndanga aje. Naona call yangu ya kwanza ndio hii.
Mm. Mm. Mhm.
Na hiyo time ndio nilikuwa nimetoka wapi?
Ulikuwa nimesema eti ulikuwa wapi hii muda yote?
Okay, kwanza mama, habari yako?
Mzuri sana. Habari zitakuja baadaye kwa sababu bado niko na hasira.
Sawa sawa. Okay. Nilikuwa nyumbani. Mi nilikuwa nimesafiri ushago.
Aha.
Yeah.
Haukusikia hii maneno ya
Nimerudi ndio nikaisikia.
umerudi Nairobi ndio kaisikia?
Yeah, nimerudi na yeah.
Hakuna mtu mwingine mwenye alikuwa amekwambia.
Hakuna.
Na sasa brother yako ako wapi?
So nimerudi ndio nikaingia online.
Aha.
Nikaona mambo ya huu rafiki ya Mary, alafu nikaona ameposti hapo. That's why nimekuja kutafuta. Na kando na hiyo, pia mi nilipigiwa simu.
Aha.
Na nilipigiwa simu na daktari mwenzangu. Akaniambia brother yangu alishutiwa ICU.
Brother yako ameshutiwa. Amekufa. Brother yako
Usiwe hivyo mama yangu. Usiwe hivyo mama yangu.
Unasema bwana ya Mary OCS your brother ameshutiwa.
Usiwe hivyo. Yeah.
Amekufa. Ameshutiwa akiwa wapi?
Wacha tuseme amekufa kwanza. Juu hatutarajia akufe.
Yes.
Yeah.
Bas, wacha akufe.
Haezi kufa.
Atakufa.
Haezi kufa.
Anashuti mtoto wa mwenyewe, alafu anakimbia. Mtu mwenye umezaa naye watoto.
Alikimbia kujitetea.
Anajitetea nini? Alikuwa anajitetea nini?
Mama, unajua shooting. Shooting hata kama umeshoot ikaenda haikuguza mtu, hiyo already ni shooting.
Alafu sasa unatetea brother yako ama?
Lazima nitetee brother yangu juu ni damu yangu mama.
Oh, na mimi lazima nitetee mtoto wangu.
Na hata heri wewe unajua ya kwamba Mary alishutiwa, mimi mama yangu hajajua. So unasikia mimi nimekuja Nairobi hivi.
Hajajua. Na mimi nataka mama yako afili ile uchungu yenye mimi pia nimefili kama mzazi.
Sasa mama, hapa tutasaidiana aje? Kama wewe hapa ni sherehe, unasema sherehe na bado msichana wako ni mgonjwa, huku ni sherehe, bwana yake ako.
Yes.
Wale ni watu wawili walipendana na wakalala kitanda moja.
Na wakashutiana.
Kwa hiyo hata brother yangu anaweza pona na ushtukie kuona Mary amerudiana na bwana yake.
Yes, wanaweza kurudiana, lakini kwa nini?
Lakini usije ukafurahia useme eti akufe.
Hapana.
Angekuwa ashakufa.
Angekuwa asakufa tu.
Watoto damu yetu mko nayo.
Kwanza Devi yako wapi?
Ninyi mniambie. Hamwezi kuwa na mtoto mmoja na mwingine hayuko.
Na sasa brother yako si ndiye alikuwa na watoto?
Hakuwa na watoto, mlimtoa aje mtoto mmoja mkabakisha mwingine? Yeye alitoroka. Si alishoot na akatoroka.
Wewe ume
Si ndio? Kitu najua nimesikia hata sijui kama ni ukweli ama uongo. Alitoroka na simu ya Mary na kadi yake ya nini ya ofisi. Sawa, sijakataa na nikusikia hata sikuona, nikusikia. Sawa, ametoroka. Uliona akishika mtoto mkono hivi wakitoroka naye?
Hapana, ni kwa sababu wewe hukusikia hiyo the whole story.
Ehe.
Kwa sababu kulingana na vile kutoroka kwake walimpata na wakapata ujumbe kwa simu ya mpango wa kando Wamboi. Sijui kama unajua Wamboi. Ikawa eti walikuwa wanapanga kuuza siri ya mtoto wake.
Nimemsikia.
Sasa na huyo mtoto hapatikani, unaona? Huyo mtoto hakuwa anapatikana. Sasa hapo niambie brother yako na
Niko na swali. Huyu mtoto hakuwa anapatikana kwa muda gani? Ama huyo mtoto alikosekana hiyo siku?
Hapana, mtoto hakukosekana hiyo siku kwa sababu mtoto alikuwa na baba yake Mary akiwa kazi.
Ehe.
Unaona? Sasa yes.
Aya, sawa mama. Mtoto alikuwa na baba yake. Baba akiwa Mary shemeji yangu akiwa kazi. Sijakataa. Lakini so ndugu yangu huyu bwana OCS, huyu ni brother yangu nampenda wewe.
Hakuna mtu mwenye apendi wake. Wewe hata ukipenda brother yako wewe penda tu.
Sasa sikia. Sasa sikia. So huyu brother yangu alikuwa na Devi pia na akakuwa na huyu mwingine pia.
Hata sisi tunapenda wetu.
Ama kulienda aje? Juu hapa nasikia walipata mtoto, mara alikuwa kwa nyumba, mara akatoroka, mara mtoto mwingine anapatikana ako kwa, mara mwingine hayuko.
Walikuwa wote wawili.
Na hao watoto waachanangi, wako hivi chanda na pete. Waliachana aje?
Unajua sasa maneno ya baba. Mary ako job, baba naye ako job. Sasa huyu mtoto anawachwa na nani? Na housemaid kwa nyumba. Na baba akakuja akachukua mtoto mmoja akamtoa kwa ule housemaid. Hebu niambie vile housemaid angekaa na eti usitoe huyu mtoto na huyu ni baba ya mtoto.
Ati housemaid alipeana mtoto mmoja akabaki na mwingine.
Hapana, baba ndiye alichukua mtoto kwa nyumba.
Ni sawa, nimeelewa. Brother yangu alikuja akachukua mtoto mmoja na akaambia Mary, akaambia house girl, wacha niende na huyu narudi, si ndio?
Yes. Yes.
Na akaenda. Wakati alienda, alienda wapi?
Na sasa sisi tunajua kwa brother yake alipatikana kwa Wamboi,
Na ni wapi brother yangu alipatikana? Alipatikana kwa Wamboi, which is mpango wa kando.
mpango wa kando wake.
Mtoto alikuwa huko?
Mtoto hakukua by the time of the shooting, hakukua.
Na ni ujumbe mliona ama hii ni ujumbe mliona ya kwamba brother yangu anataka
Yes. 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 Ana plan.
ana plan haja.
Yes.
Kuna ame na haja. So nyinyi mnatumia haja ama ame?
Alikuwa.
Alikuwa kumaanisha hamna ushahidi ya kwamba ashafanya.
Wachana kwanza na maneno ya mtoto. Mtoto mwenyewe ako wapi? Ndio tukuje tupate tu vizuri sana.
Ni nyinyi mnipee kwa sababu mtakuja na mtoto mmoja na mwingine ati hapatikani. Alafu mko na ame ali. No, hii hata sisi hatusikii. Kwanza mimi hapa sielewi, nataka watoto.
Kwanza maneno ya
Kwanza hata huyo wako ndiye angekufa.
mtoto wangu ndiye angekufa. Sasa brother yako ndio mzuri sana mwenye angekufa.
Mama, yani mimi nakuheshimu.
Hapana, hapana, huwezi kusema kitu kama hiyo.
Sikia, wacha nikwambie mamangu.
Huwezi kusema hivyo.
Wewe kwanza nakuheshimu.
Yes, niheshimu.
Nimekuheshimu na ndio nakwambia hivi, wako ndiye anafaa atoe mtoto.
Yes. Ehe. Ehe.
Kwa sababu hata kwanza brother yangu kwa ICU ni juu yake. Unaona mtoto wako ni yeye amefanya ka ICU.
Kwa nini?
Juu kama angemfuata kule kwenye brother yangu ameenda starehe zake, kama angemfuata hii yote haingetokea.
Kwa hivyo sasa brother yako alikuwa na haki kukuwa na mpango ya kando.
Na sasa mama ni mtoto kijana. Kwenye anaenda naenda naye.
Oh, basi.
Kwanza mimi acha nikwambie, mimi siwezi taka mtu yote aongee kitu mbaya kuhusu brother yangu.
Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa?
Mimi nimekuja kwanza kutafuta Mary.
Mary hautamuona.
Mbona?
Mary hautamuona.
Ala, okay. Hata Mary nisimuone, nataka watoto.
Ni nyinyi ndio mtanipatia watoto.
Hiyo ni damu yangu.
Si umesema ni watoto wenu? Si umesema ni dada yako?
Nimesikia mmoja ako. Si kuna mmoja ako na mko na yeye?
Na si mimi ninasikia eti wewe ndio uko na mtoto. Ati brother yako alibeba mtoto akakupatia.
Sikia mama.
Wacha nikwambie, usicomplicate hii maneno, wacha nikwambie mama.
Sikiza vizuri. Sikiza, wacha mimi niko ready ikuwe complicated, wacha ikuwe complicated.
Basi ni sawa, basi ni sawa, basi ni sawa, but Mary mtoto wangu hautamuona.
Niko ready. Niko kwanza naye nitamuona juu, naye atanitolea watoto. Yaani wote.
Nakwambia Mary hautamuona.
Au watoto wangapi?
Mary mkono ndio ile, sijui inakatwa, sijui inafanya nini.
Au heri yeye inakatwa baki na moja. Wangu aka ICU. Hali akunywi, apumui.
Abakie huko, alishutiwa akiwa wapi?
Na Mungu haezi kubali abaki huko, atarudi.
Hata wangu pia naye mkono haikatwi, haitakatwa.
Sawa? Watarudi na mimi nataka watoto mnipe. Kama mnipe msichana wenu nimuone anipe watoto ni nyinyi.
Endo uliza brother yako kwenye watoto wako.
Sasa nitauliza mtu apumui.
Na sasa unataka ni nani mwenye huwa anapumua?
Na nikuulize mama pia wewe kama mtu mkubwa, mtu mzuri, sijakataa.
Ehe. Eh. Mhm.
Naheshimu kabisa miaka yako na umri wako venye uko.
Yes.
Ulisikia hii maneno. Kwani wewe si unajua pale wale watu wale walikuja kukuomba Mary.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Wale watu. Si unajua nina mama, kuna baba na kuna sisi. Sawa? Mimi unanishuku, sikatai, unanishuku. Maybe nasema oh, napenda brother yangu. Kuna mama yangu pale, rika yako.
Mhm. Yes.
Mliongea vizuri, mkacheka, mkafurahia. Na I think the last time I checked, mlikuwa in good moods, hata mlikuwa mnaongea kwa simu.
Ni kweli?
In the last 2 weeks ndio hamja communicate.
Yes.
Lakini in the last ile siku ya kufanya 15 ile ya nyuma ile mliongea that evening, and which is that evening nilikuwa nimefika home.
Mhm.
Nilifika hiyo day 14 na nyinyi day 15 mkaongea.
Yes.
Na instant ikafanyika date hiyo date 16, si ndio? So mama yangu, venye tu nimesema mwanzo na kuheshimu, aungechukua simu.
Mhm.
Huyu ni mtu mnaongeanga vizuri. Juu mliongea mkaambia, hata tutakuja tutembee, juu mlikuwa in good terms.
Hebu sikiza msichana. Sikiza, sikiza.
Wacha niulize swali langu.
It is like brother yako wakati alifanya hii maneno, aliambia mama yako, simu ya mama yako haikukua.
Nauliza swali.
Na mimi hakuna mtu yoyote mwenye huwa alinipigia kutoka kwa familia yenu. Mimi nilipigiwa na rafiki ya nani? Rafiki ya Mary, Bella. Ndiye amenipigia akaniambia mama, na hata Bella kunipigia alinidanganya. Akaniambia Mary aliumia mkono. It was like Hiyo accident aliumia tu hata akiwa kwa nyumba. Hakuniambia brother yake ndiye amemshoot. Wakati wenye kuwa nimeingia hapa Nairobi, before nitoke home, ndio brother ya Mary ananipigia, kijana yangu sasa. Ananiambia, mama, wasikudanganye. Mary ako hospitali lakini ako hali mbaya na hata mkono inaweza kutolewa kwa sababu alishutiwa na brother yake. Kwa sasa na bwana yake alishutiwa na bwana yake.
So na bwana yake.
So kupigia mama yako ndio nataka nimwalert, nimuulize ni nini haswa chenye kuwa kimeendelea. Simu ya mama yako ilikuwa mteja. Ulikuwa unataka nifanye nini?
Hata si eti ilikuwa mteja. Na ulijaribu simu ya baba?
Yes. Hapana, sikuange na simu ya baba na kuanga na simu ya mama peke yake.
Hakuna mtu yote ako na simu ya baba nyumbani.
Mary ndiye ako na simu ya baba.
Sasa ni ukwe gani huo mnaishi?
Hapana, siwezi kukuwa na simu ya nini ya baba yako na mimi niko na simu ya mama yako. Mama yako ndio huwa tuna communicate kila kitu kama ya wamama, but siwezi kujiingililia kulingana na mila yetu.
Juu nakumbuka mama yangu simu yake hiyo siku kulinyesha na alikuwa ameenda kibarua na kule ng'ambo.
Yes.
Venye unaelewa saa zingine mama anaenda kibarua na kule ng'ambo kuchuna majani na nini, kazi ya mama nyumbani.
Hey.
So venye kulinyesha sijui aliacha kwa majani ama nini. Hata mimi kurudi kwangu Nairobi, nilikuwa narudi nirudi kazi, nikipata pesa nimtumie simu.
Sasa huwezi kunilaumu eti kwa nini huku, kwa sababu singepanda gari,
Saizi hana simu. Na wewe huwezi anza kusema, huwezi anza kujudge my mother ukisema ati ni kama alipigiwa simu.
Alipigiwa.
Sikia simu ya mama yangu, mimi hata ndio ningekuwa mtu wa kwanza brother yangu kunipigia simu. Yeah. Na hakunipigia simu. Hakunipigia simu.
Sasa wewe unaniambia nao umepigiwa na rafiki ya Mary.
Sasa mimi sikia, mimi huwa nafuata Bella
Kwa simu.
kwa YouTube.
Yes.
Venye nimekuja nikaona ai, ni nini inaendelea? Like kuna vile tu unaweza, na Bella hakuwa ameniambia ya kwamba nani,
Mary ameshutiwa kwa hosi.
so mi nilifuata hiyo nini ya Bella. Nikashtuka. Na once nani aliniambia yeye ni rafiki ya nani, na naona mambo yote yenye imeandikwa hapa ni ya Mary.
Ya Mary. Ni ya Mary.
That's why nimepigia nani
Bella.
on my way kwanza kufika huku ndio nipigie Bella. Mimi naye nilipokea simu asubuhi kabisa, ndio nilijua brother yangu ako wapi, ako ICU.
Ako hosi.
Mimi nilikuwa hosi asubuhi, unaelewa? Nilikuwa hosi asubuhi saa 2, nikiwa nimecommunicate na Bella, ilikuwa around 7, acha nikuangalie, ilikuwa acha nikuonyeshe hapa venye nilicommunicate na yeye. Ndanga aje. Naona call yangu ya kwanza ndio hii. Na hiyo time ndio nilikuwa nimetoka wapi? Hosi.
Unajua hata ungeniambia tu mama, mimi pia sikujua.
Naona.
Njia yenye kuwa nilifuata ndio hii.
So mimi venye nilifika hosi nikaona kweli brother yangu na najua namba ya Bella, nilihad kumcontact nijue kama yeye anajua where about ya msichana wako.
But uweze kuniambia eti Sasa
So kukuja kufika ndio nimekuta kumbe brother yangu alifanya hii, na brother yangu naye alikuwa kumbe anatafutwa na polisi wenzake, na yeye mwenye alikuwa amemwaccommodate hakuwa anajua ya kwamba brother yangu anatafutwa.
Anatafutwa, yes.
Rafiki ya huyu mwenye amemwaccommodate ni yeye alikuwa anakuja sasa kutembelea huyu mwenye amemwaccommodate, akaona brother yangu anatoka ba.
Bafu.
Sasa huyu venye alimuona si huyu ndio mtu tunatafuta, akaenda kupiga ripoti, kukuja na wenzake, huyu brother yangu alirukia kwa dirisha akitoroka. Sasa kwa hiyo njia ya kutoroka ndiye alishutiwa, akaokotwa na wananchi, akapelekwa hospitali.
Alishutiwa.
Venye tunaongea saizi ako Kenyatta.
Na sasa unajua sasa uwezi kuniambia eti nataka Mary, hapana. Vile ulisema eti hao ni watu wawili wenye walipendana kwa wakati ule, tunaweza kuhangaika tu hivi na wafikie kiwango cha kurudiana. Kurudiana si hoja, but uwezi kushoot mama wa watoto wako alafu kwa sababu ya mpango ya kando. Ukiwa mtu mzuri na wewe ni mtu wa sheria, wewe mwenyewe unajua tu vizuri sana kunasemekana namna gani. Hangekimbia, angesimama. Angesimama akasimama.
Mi najua maybe unajua brother yangu akiwa Akiwa mchanga alikuwa na ile uoga. Unaona? Ni mtu hata huko nyumbani tungekosana hivi. Ama apatikane kwa tumakosa kidogo hivi, anatoroka.
Sasa hii maneno tunaimaliza aje?
So maybe ni ile uoga ilifanya akafanya nini? Akatoroka.
Kwa sababu ujue vizuri sana hata hospitali bili inaongezeka. Hajaona daktari wa mfupa. Hiyo mkono inaweza aidha kukatwa ama kutakuwa namna gani, kwa sababu hajaonwa na daktari.
Sasa mama, nikuulize we kama mama yangu, tutafanya aje hii story? Juu unaona brother yangu mahali yako. Mi mwenyewe nilikuwa nimeenda nyumbani, niko na loan ya bank. Niende niuze, nikuje kwanza nimalize loan yangu ya bank. Juu bank imeniweka hapa. Wanataka pesa. Aya, nimekuja nimekuta ndio hii. Nimefika jana usiku, hiyo jioni nilikuwa na pesa, na si unajua hiyo pesa ukiekewa kwa account kama umekopa kwa hiyo nini inaenda hivyo.
Kwa hiyo banka inaenda.
So ni kama sina pesa. Haya, venye nimefika ndio hii imehappen. Nimeenda hospitali, ye ina run 1.6. 1.6. Venye alianguka ndiye alipoteza vitu zake pia. Sijui ni wapi aliokotwa, sijui zilienda wapi. Mimi venye niko hivi niko tu hivi. Na maybe nitauza hii kiatu, niuze simu na niuze na saa.
Sasa huyo mtoto wangu jameni, sasa amehangaika. Huyo mtoto wangu tutafanya namna gani? Kwa sababu mimi mbele na nyuma sina. Mary ndiye ananisaidia. Na ule msichana dada yake mwenye ako ng'ambo.
Naelewa.
Msichana dada yake mwenye ako ng'ambo kutoka hiyo wakati hajapatikana.
Na sasa we unasema siwezi ona Mary kabisa kabisa.
Hawezi.
Mbona unanishuku hata nimekuelezea vile niko, vile kuko?
Hawezi. Unajua unaweza unajua Mary wakati alilazwanga usiku yake aliatakiwa kwa nini kwa hosi? Nani alituma atakiwe?
Sasa unaona venye alilazwa, si tuseme brother yangu alikuwa hajashikwa bado. Si alikuwa hajashikwa. Maybe brother yangu ndiye alifanya hivyo. Maybe alikuwa na wamonit. Mimi sikujua.
Na sasa which means brother yako alitaka Mary akufe ndio sasa wasi nini isi evidence isipatikane.
Hatukujua. Lakini hata kama brother yangu ni mbaya, sijajua kama brother yangu anaweza fika kwa ile nini ya kuua mtu.
Na sasa kwa nini ali?
Maybe ni shetani tu ametokea.
Sasa tutablame tu shetani na tuache hivyo. Kwa sababu sasa nani atatoa Mary hospitali?
Sasa hapa nani atatoa Mary? Huyu anahitajika 1.6. Mary sijui ni ngapi.
Ado.
Tutafanya nini? Sasa hii kesi yote ni tuweke vichwa chini. Mimi na wewe itabidi familia ijue.
Familia yote itajua kwa sababu unaona sasa huyu dada rafiki ya nini ya Mary naye ako na yake hivi chungu mzima.
Ijue, tuweke vichwa chini. Amenielezea kwanza ako na machungu sana yeye.
Ako na chungu yani mpaka ingine hata mimi nilikuja na hasira. Akikuja kuniambia nikamuuliza mbona ukanidanganya? Nilikuja na hasira sana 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 sana. Lakini kulingana na vile alinielezea chenye anapitia ako na makubwa. Na mpaka lazima familia hizi mbili zikuje pamoja tuone vile tunang'ang'ana na Mary.
Naelewa.
Alafu sasa tuone vile tunang'ang'ana na brother yako. Uzuri brother yako ameshutiwa na polisi wenzake. Na sasa vile ameshutiwa na polisi wenzake, serikali itashughulikia.
Na sasa si Mary pia alikuwa polisi na brother yangu alikuwa polisi.
Sasa hii maneno yote hata kwanza iko tu kwa brother yako.
Wote ni sawa.
Yes.
Yeye alishoot shemeji yangu huyo mwenye ni Mary. Ni sawa, sijakataa. Lakini on another hand, brother yangu ameshutiwa bado na polisi. Na mbona ameshutiwa na polisi? Ni juu alikuwa anashoot nani? Mary.
Ndio alikuwa anakimbia. Si ati ali?
So hii story yote iko kwa hiyo familia.
Ya. Ndani.
Sasa ni wewe ukubali, niambie watu wa nyumbani mkuje muongee.
Ya.
Mjue kama kuna kitu itafanyika, ifanyike hao watu wote
Ifanyike tukae tuone vile tunafanya. But for now sitakuruhusu uone Mary.
na watoto.
Sasa habari ndio hiyo. Kwa sababu mimi nilijua tu vizuri sana na wakaniambia mtoto David ako na anti yake. Na anti yake ni nani? Ni wewe.
Sasa hebu niambie tu kama mtoto wako na ako mzima,
Mimi unaambiwaje mtoto ako kwangu kwa anti yake na mimi mwenyewe si yuko?
si ndio?
Nani kwanza alikupea hiyo taarifa? Nani alikupea taarifa mwenye aliniona na mtoto na ilikuwa lini?
Taarifa iko tu,
Aseme.
taarifa iko tu, taarifa iko tu.
Na nyinyi mkaendaje? Hawa watoto mnajua ni hivi, mara mmoja ako sijui wapi, mwingine ako wapi.
Ilikuwa tu maneno ya kazi ya hao watu vile unaona, brother yako mara ameitwa huko, Mary mara ako huku, mara ako night shift, mara nini. So kulikuwa na namna.
Haya mama, nikuulize. Wewe unajua Mary na brother yangu kama nani? Wameoana ama wamekuja kukaa na kuondoka? Juu kuna hii ndoa ya Nairobi inaitwa Come We Stay na wengine wameoana. So wewe kama wewe mama unajua Mary na brother yangu wanakaa aje?
Mimi Mary na brother yako, brother yako alikuja kwangu, ikawa ni kama ni watu wale wenye wamesikizana na wakasema tuwapatie muda, wanakuja sasa kufanya nini? Kufanya hiyo maneno kirasmi, alafu sasa ndio walete mahari, kila kitu kiishe. And that's why unaona Mary alikuwa ameenda kusurprise bwana yake,
Hawakuwa wameoana, si unaona?
hawakukuwa wameoana.
Lakini alikuwa amekuja nyumbani. So okay, walikuwa wanaishi come we stay.
Yes. Yes.
So hapo tunaita bwana ama boyfriend?
Sasa nyinyi ndio ama bwana brother yako ndiye anajua, kwa sababu kama ni boyfriend ama
Lakini kama msichana wako naye pia, ngoja, msichana wako pia ni yeye anaenda kuoa brother yangu ama anaendaje kusurprise brother yangu?
unataka kuniambia unajua nini? Wacha nikwambie kitu. Wewe unaniambia tu hivyo, unataka tu kuniambia tu ati mahali penye msichana anaendea mama yake mpaka lazima ajue.
Mahali penye brother yangu anaenda, mimi kama dada yake nitajua. Alafu
We dada yake, lakini mama
mmekuja mmesema ati mmepata message ati za kidney. Ni kumaanisha pia mimi niko kwa hiyo nini ya hiyo mix ya hiyo na hizo message mlitoa wapi?
hiyo mix ya
Kwa simu ya
kwa simu ya Wambo.
Na alikuwa anaongea na Wambo, si ndio?
Yes.
Na hakuwa anaongea na mimi. Yeah.
Yes.
So
hatukuangalia messages zenu.
haina shida.
Na tutaangalia tujue.
Haina shida.
Tutaangalia tu tujue. Lakini sasa wewe mahali penye huo unaniuliza eti walikuwa wameoana, is like you are supporting your brother.
Lakini niko na swali.
Ati sasa no.
I have to support my brother the way una support your daughter.
Ati brother yako just because mtoto wangu alikuwa girlfriend. Si ndio hiyo? Alikuwa girlfriend, so ako supposed to kufanya anything. Unaona, hata kama walizaa, hata akitaka kuuza mtoto auze kwa sababu alikuwa boyfriend.
Not kufanya anything. Not kufanya anything. Wewe kwanza umesema msichana wako, brother yangu alikuja kwako kama mchumba, si ndio? Na sisi kwetu brother yetu alituletea nyumbani kama bibi. Yeah. Wewe unajua ni uchumba, sisi tunajua ni bibi.
Bibi mwenye hajatolea mahari.
Bibi mwenye hajatolewa mahari.
Sawa. Wewe watu wetu walikuja kwako?
Hawakutoa.
Unanikumbuka?
Yes, hawako na mkutoa kitu.
Tulikuja na hatukutoa kitu.
Tujuane, yes, tujuane kama familia. Mtoto wako usimutafute na hakukuwa na mtoto.
Na akazaa watoto wawili already.
Yes. Yes.
Na bado hajaolewa.
Yes, hajaolewa
Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa, niko na bwana na watoto watatu.
Umeolewa na mahari.
na mahari.
Ya, nimeolewa na mahari.
Sasa huyu mwingine hajaolewa na mahari. Mbona hamjasukuma brother yenu atoe mahari?
Sielewi hiyo ndoa.
Atoe mahari.
Bibi ndio wa kusukuma bwana yake.
Na sasa ndio hiyo.
Mimi naweza kuwa nasukuma brother yangu, ya kwangu yamenishinda, nasukuma ya kwa nyumba ya brother yangu aje.
Sasa si unaona, ndio mtoto wangu alikuwa ameenda, waende waongee, asurprise bwana yake, aone ile mipango yenye huwa wanapanganga kwa nyuma, anaendelea nayo aje.
But mimi kuna kitu moja sishiki.
Leta tukushikie.
Ametrack, ameenda kwa nyumba ya msichana.
Aha.
Yani
Mahali bwana anaishingi, mahali bwana anaishingi akiwa job.
sawa, nimeshika mamangu, nimeshika.
Yes.
Bwana anaishi hapa. Hapa ndio mahali wanaishi. Sasa leo bwana yangu hayuko.
Yes.
Ameenda kwa rafiki yangu, ndio huyu sasa. Huyu rafiki yangu anajua kabisa huyu ni bwana yangu. Si ndio? So mimi nimekuja sijampata. Nimetrack hiyo simu na nikitrack itasoma niko karibu na yeye na niko karibu na mtu fulani.
Yes.
Nikaona kabisa hii namba imekuja yako. Na tuko nini moja. Huwa inasoma meters zenye tuko pale.
Yes.
Ikasoma tuko nini moja. Si ndio? Na by the end of the day ati sasa nikaenda tena mpaka pale kwenda kuona ni nini.
Imagine imesoma tuko hata mita moja haifiki.
Hangeenda.
Mi singeenda.
Sasa wewe.
Lakini yeye alienda.
Lakini yeye alienda. One, Wambo, no.
Yeye mwenyewe pia alienda kujitafutia makubwa huko.
Wambo, hapana. Wambo ni rafiki yake. Unajua la kuambiwa la kufanya nini wanasemaga aje hiyo msemo yenu ati la kuona sijui la kusikia ama la kukufa hadi wapi tazama. So alienda yeye mwenyewe ajione.
Okay, mama yangu sawa, nimekusikia. Nimekuelewa na sikatai yako yote, yako yote yako right. Brother yangu anakufa.
Hiyo sasa ambia tu Mungu kwa sababu si mimi nimemshoot.
Juu
Si mimi nimemshoot.
wewe umesema bwana na bibi, si ndio?
Na wewe ukarudia.
Na mimi bado nikarudia, juu mimi nawapenda wote, siwezi wakataa. Na napenda Mary juu ametuzalia. Sijui ni nini imeingilia. Saizi sisi familia hatuyuko involved. Hatujui, tunasikia tu wameshutiana, wamefanya nini. Na majanga ndio hiyo iko ready. So mama yangu, haya majanga ni yako na yangu. Mary ni wetu na ni wangu. Brother yangu ni wetu na ni wako. Na ndio maana walikuwa wanaishi pamoja. Hii imetokea. Ipo siku tunaweza omba, tusali, tuseme akufe, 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 akufe. Akuja apone, arudi kuwa sawa. Mary tuombe, akatwe, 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 akuja apone, arudi sawa. Na watu wawili wakuje warudi pamoja. Waanze kuishi. Tutaambia nini watu?
Hakuna kitu chenye tutasema.
Tutakaa tumejikausha. Wangekufa, wangekatwa. We kama mama sana kuletea sukari, angekufa, angekatwa. Watoto wetu wanakuwa
Na watasikia story.
na watasikia story. Hii ni kitu iko na iko. Mtu aliniambia, we unaweza sahau mtandao huwa inaleta tu after 10 years.
Italeta.
Italeta hiyo ya 10 years. Utaambia nini watu? Watoto utawaambia nini? Kwanza hapa huu mtoto mwingine ako wapi?
Hakuna hapa cha kutu distract. Kubali tu OCS alifanya kitu mbaya na hiyo kitu imemtendekea ni kwa mabaya zake.
Okay. Siwezi kubali alifanya kitu mbaya pia.
Ati
Ni nini alienda kutafuta?
Sasa si unaona? Sasa tunaenda round.
also unalaumu Mary kwenda.
Ni nini Mary alienda kwa nyumba ya mwanamke mwenzake?
Haikukuwa nyumba ya mwanamke mwenzake.
Alienda kutafuta brother yangu kwa nyumba ya rafiki yake. Wewe tu na akili zako timamu. Mimi nikiona bwana yangu huyo, nikishaona bwana yangu hiyo namba yake inasoma iko kwa nyumba fulani na najua hiyo nyumba, siwezi wacha nikufie hatataka kwa nyumba.
Hapana, yeye akienda hakujua kama hao watu wako na uhusiano, na hakujua eti wako na uhusiano.
Na ukienda angechomwa na maji moto.
Hata akienda alikuwa tu na ujasiri, alikuwa na mimi yake ni rafiki yake.
So alikuwa anaamini rafiki yake.
Yes.
Alikuwa anataka confirm kama kitu anafikiria hivyo.
Si hivyo.
So anaamini rafiki yake ni rafiki ya bwana yake na anataka ku no. Siwezi kubali.
Basi nisaidie simu yako tupigie basi au maskari tujue kama tunaenda ama hatuendi. Ama Mama Mary unataka aende aone msichana wake?
Hapana.